Viongozi mkiwashirikisha tukashirikiana, tutalimaliza tatizo. Tunafahamiana mpaka wa ndani kabisa, na wakorofi tunawafahamu, lakini ilikuwa shida tukileta taarifa wakikamatwa, angu hapa kiongozi bingwa, viongozi wenu ndio wameleta majina tena, unanijengea uadui tena mimi. Kumbe mwenyekiti ndio anatupelekea majina huko kwetu, tunakamatwa, tunatoa mali zetu. Kwa hiyo usiri haupo. Kumbe natakiwa sisi viongozi na waheshimiwa tukae pamoja, tufanye utaratibu, tunawafahamu, tunaleta majina tunayafahamu.
Ndugu zangu, sisi tunatokea familia za chini sana. Ninyi hamuombi hapa hata matembele, hamuombi hata mchicha. Kila siku mnaomba viungo. Muombe matembele na mchicha au kisamvu. Kwani shida iko wapi? Si unataka kupiga hela ya mteja? Igonge kwa staili hiyo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kiungo changu kitakachokuletea faida.
Tumeendelea na jitihada mbalimbali za kuwalinda watu wenye ualbino, hasa kuhusiana na matukio ambayo tunayaona yameendelea kuzuka katika baadhi ya maeneo, na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba watu wenye ualbino katika mkoa wetu hawaingii katika changamoto hizo.
Kikubwa tunachokuomba sana, chochote ambacho unakiona ama unapokuwa na taarifa yoyote unayohisi kwamba inataka kuharibu amani katika eneo lako, hasa kupitia hawa ndugu zetu, toa taarifa, usikae nalo. Na ndio maana akawepo askari kwenye kata, na ninapenda sana kila mwananchi hapa awe na namba ya simu ya askari wako aliye kwenye kata.
Nukta TV.